Jamani, mbona hamfiki? Ingieni ndani.
Upende sana kutusumbua wewe.
Ulichokifanya jana kinaweza kusababishia hata hiyo kazi uliomba ukakosa. Asha anajua hadi bei ya hiki chumba. Unadhani nini kitaenda kutokea?
Ila kuna kitu nasikitika sana. Kwa nini mimi kupewa milioni 2 wewe inakuuma hivyo? Tena unakazia kabisa. Nakaa chumba cha 300,000. Kweli?
Please mom. Naomba msaidie anko wangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako tafadhali.
Mama, mimi sio mhalifu kama mnavyofikiria, na ndio maana nipo huru.
Bibi, anko ana hatia. Hebu naomba punguza hizo hasira zako basi. Polisi wamechunguza vizuri, ndio maana ipo huru.
Mnaniona punguani, si ndio? Mimi sitaki kusema sana, sawa? Tuupe ukweli muda.
Anko, itabidi uache sasa maana da. Mama.
Anko, yani kuanzia leo na kuahidi nabadilika. Sio poa.
Safi brother.
Mume wangu, mmefikia wapi swala la Teddy?
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Sis, mambo?
Poa.
Ash, mambo?
Poa.
Teddy, kabla hujaondoka naomba tuonane.
Sawa. Vizuri, bora ametupa nafasi.
Unataka nini Teddy?
Kwa kuwa kazi unasuasua kunipa, naomba mshahara wa milioni 1 kila mwezi. Ila sitofanya kazi, nitalala na kuamka. Na hiyo ni tofauti na pesa ile niloitaka. Ninahitaji hiyo pesa kesho, shemeji yangu, sawa?
Mama, katika uchunguzi tumekuja kugundua kuwa mtuhumiwa hana hatia yoyote, yaani kiufupi hana kesi yoyote na hajafanya kosa lolote. Kwa hiyo tumeamua kumwachia kutokana na uchunguzi tuliokamilisha. Cha kufanya, hata wewe mamangu unaweza ukaenda tu nyumbani.
Hana kosa lolote.
Hana kosa lolote kabisa.
Asante sana.
Haina shida mama.
Linazama pole
Nakutakia kila la heri.
Amin.
pole,
Sawa sawa.
moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.
Mwanangu, naomba unisamehe. Nimekuhukumu bure baba, nisamehe sana. Yaani hapa mnaponiona najisikia mnyonge kweli. Nimekuhukumu bure mwanangu. Mimi natokea polisi, wamenieleza mambo yote, kumbe mwanangu hukuhusika hata kidogo. Samehe baba.
Kwa hiyo bibi, ina maana huna imani kabisa na sisi.
Babu ndio nimesema mnisamehe jamani, samahani.
Mama, nenda kapumzike ndani. Mimi binafsi nimeshakusamehe tayari.
Kweli baba.
Kuwa na amani.
Asante.
Alafu ujue unanibia anko.
Kadi moja.
Dada, unawaza nini?
Kuna kitu hakiko sawa hapa. Hivi unamwelewa Teddy siku hizi?
Bora umejionea dada. Kiukweli simuelewi Teddy. Mimi mwenyewe nahisi kuna kitu kimejificha.
Kuna vitu vinaendelea kati ya Teddy, Ashi pamoja na mume wangu.
Kwa nini umewaza hivyo dada?
Niamini mimi, kuna jambo liko hapa. Naomba ufuatilie ili tujue.
Sawa, nitafanya hivyo dada.
Mpaka magoti nikapiga. Huku na huku namuona mtu ananinyanyua, nikasema hapa, akaelekea sasa. Nikamtilia huruma, nikamtilia huruma nakwambia, nikamtilia huruma. Basi mwenyewe akalainika mjomba. Bila kuleta ujanja ujanja hapa. Ungeozea jela.
Mimi nilimuona kituoni. Yaani ile nilivyomuona tu nikasema du, leo nimekwisha. Lakini alipofika pale, sikia anamwambia, nimeamua kufuta kesi jamani, aliyenipola sio huyu.
Ikawaje?
Maaskari bwana wakamind. Wakasema inabidi umlipe fidia. Mjomba wako nikajifanya muungwana. Kaambia jamani, mimi nimesamehe. Umeona? Basi walivyoniachia tu. Baba, nilitoka spidi 120 sikuangalia hata nyuma.
Ukutaka tena mambo mengi mzee.
Bwana, walivyoniachia. Nilikuwa spidi ile ni 120, yani hata nyuma sikuangalia.
Asante Nana, mambo. Leo tumekuja kukuungisha bwana. Nataka tule mpaka tuvichoke.
Karibu nawasikiliza.
Naomba sana. Anko, itabidi sasa hivi utafute kazi ufanye.
Ndio wazo langu hilo anko. Hapa nawaza biashara, japo mahindi ya kuchoma.
Mjomba, biashara mahindi hapana. Unajua mimi kuna pesa nimeiweka sehemu, nilipata kipindi niko South Africa. Wacha nifikirie nini cha kufanya, alafu nitakushirikisha.
Asante kwa kunishika mkono na kutonikatia tamaa.
Jali mjomba, wewe ni mjomba wangu, tuko pamoja.
Asante.
Ngaza.
Mbona leo mapema? Kulikoni? Na Mr. Ibu yuko wapi? Maana najua ulipo na yeye yupo.
Usiishi kwa kukariri.
Sawa. Hilo hujanijibu bado. Babako yuko wapi?
Nimemwacha ofisini ana meeting.
Kuna kitu nahitaji kujua nikiwa kama mama yako. Kuna nini kinaendelea kati yako, babako na Teddy?
Unaenda wapi? Naona umependeza mwenyewe.
Naenda kwa shemeji yako na appointment naye.
Oh, hongera wote wenye mapenzi wenu. Kuna jambo nataka sasa tuongee.
Dada, nimekuambia naenda kwa shemeji yako, mambo ya kuongea baadaye, tena sio saa hizi.
Dakika mbili tu zinanitosha. Ni muhimu sana.
Dada, kwa heri bana, baadaye.
Nitakufuatilia nijue unaenda wapi.
Mbona unijibu? Swali ni gumu ama?
Sikia, ni vyema ukamuuliza mwenyewe, mimi sina majibu ya kukupa.
Kisu kimeingia kwenye mfupa, sio?
Unamaanisha nini? Hivi mbona sikuelewi manzi wewe?
Shika adabu yako wewe. Nimeshakwambia mimi ni mama yako na sina haja kukumbusha kila saa.
Mfuatilie. Nitajua tu, siku si nyingi.
Ash, leo nina maongezi tofauti na mambo mlioyafanya. Naumia sana moyoni mwangu. Mwanaume nilompenda leo anageuka adui yangu. Najua hiki kinachoendelea, hakuna tena mapenzi kati yetu. Najua hakuna aliyevunja hili penzi kati yetu. It is over, Ash.